A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, mpenzi mtazamaji wa KTV TZ Online. Hakikahiinifahariyetu. Karibu katika kipindi chetu cha Hadiyatun Minallah, ambapo tutakuwa tunazungumzia mambo ya tiba, tiba za kisheria, tiba za kisuna. Kuongozea kipindi si mwingine ila ni mimi ndugu yenu katika Iman Saleh Al-Barawi, kijana wa Tamaman, na vile vile usikose kusubscribe KTV TZ Online. Tunaye Sheikh Salim Mardhiyya, mimi ni kijana wa Tamaman, ambaye shekhe wetu, shekhe mwenyeji, shekhe mwenye karama, shekhe mwenye kipaji, walillahi alhamdu. Msalimie basi mtazamaji Sheikh Salim Mardhiyya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh, kwa niaba ya mtazamaji.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin fil khalqi wal amri. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa shafi'ina Muhammadar Rasulullah sadiqul amin المبعوث إلى الأحمر والأسود، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ودعا الظلم وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أمة الإسلام وحراس العقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh, kwa niaba ya mtazamaji. Na moja kwa moja tunaingia katika maudhui tuliyokuandalia kwa siku ya leo. Kwa kila siku zinavyozidi kwenda mambo yanazidi kuwa tamaman katika maudhui zetu, na leo panapo majaliwa tutazungumzia wachawi, watu wabaya sana. Asubuhi mtu ukiamka unajiona umechoka, hali yako kumbe tayari ushakwenda kubebeshwa magunia, viroba, madumu ya mafuta, inakuwa ni mtihani na mambo mengine kadha nyingine huko. Kwa hiyo tutazungumzia wachawi, nani wachawi, athari zao, na je uchawi umegawika katika makundi mangapi, na je kuna uchawi wa mjini na kijijini, na vipi kuhusiana na uchawi? Sheikh Salum yuko tayari kutuhudhurishia mada. Naam Sheikh, utatuanzia kuweza kuwajua ni nani hawa wachawi, ni wepi, na hawa wachawi wamegawika katika makundi mangapi, na kuna wachawi wa Madina, yani wa mjini na wa kijijini, ni vipi? Karibu sana Sheikh.
Asante Sheikh Saleh Al-Barawi, mzee wa Tamaman.
Watamama.
Ama mada kali sana, mada ya uchawi. Na wachawi ni watu wabaya mno kuliko watu wote katika hii dunia.
Tayib.
Wachawi ndio wanaosababisha maendeleo hata ya nchi kuharibika.
Naam.
Wachawi ndio wanaosababisha maendeleo yako binafsi na familia kuvurugika. Wachawi ndio wanaosababisha hata maisha yako ya kazi na kipato na kila kitu kuharibika.
Naam.
Anafahamu eh? Kwa maana hiyo nikizungumza wachawi ni watu wabaya, basi ni watu wabaya kweli kweli, tena wabaya sana, waliopindukia ule ubaya wenyewe. Yaani ubaya wao hauelezeki, ni ubaya zaidi ya ubaya. Wachawi ni watu waliomkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kujua.
Naam.
Wachawi ni watu waliomkufuru Rabbul Izza, Allah, kwa kujua kwamba tunamkufuru, lakini kwa makusudi tunamkufuru.
Tayib, kivipi?
Wachawi wanataka watu walioisoma Qur'ani. Wachawi wanataka watu wanaoifahamu Uislamu.
Naam.
Na wachawi wanataka watu maarufu. Na wachawi wanataka watu wenye fani mbalimbali katika dunia. Wao wanakusanya jamii ya watu waliosoma dini na dunia, waliosoma Qur'ani vizuri, watu maarufu na watu wenye kujulikanwa. Mara nyingi hawa ndio wanatakiwa wao wawe wachawi, na kule uchawini na wale wakuu wa wachawi wanawasaka hawa mara nyingi.
Tayib.
Sasa ukiwa dhaifu utaingia, lakini ukiwa strong huwezi kuingia. Wako watu wanaingizwa uchawini kwa kutaka, na wako watu wanaingizwa uchawini kwa kutokutaka, lakini mwisho wanataka.
Wapo watu.
Wale wanaingizwa uchawini kwa kutaka, asili yao toka zamani roho mbaya. Mtu akiwa roho mbaya sana, kila kitu kizuri anakipinga, Too much no, kila jambo analijua yeye, kila jambo yeye anakuwa yuko mbele.
Tayib.
Manake utakachokizungumza yeye ashakupa fatwa zamani, hata kama hakijui. Umenifahamu vizuri eh? Hawa waharibifu wanaharibu baadaye jamii, wanaanza kuharibu kwa masala na kufutu masala yao.
Tayyib.
Manake huwezi kufutu masala hata ya kisheria bila kuwa na ilmu nayo. Kuna watu wanafutu masala ilmu hawana, na anakwambia mimi kusoma sijasoma, lakini kwa jambo hili hunielezi kitu. Kitu gani kinachompeleka mpaka aseme maneno haya? Na siku zote tumeambiwa tuwaulize wajuzi, ni kwa sababu ya ile roho mbaya, kwa nini fulani anafanya kitu fulani. Kwa hiyo anaingia katika ngoma iliyokuwa si yake, mwisho ataingia uchawini. Na uchawini wakishakuwateka watu wenye roho mbaya, tayari wanaanza kukuotesha katika ndoto, unaanza kuona mambo ya ajabu. Unakwenda mahala katika majumba makubwa, katika sherehe mnakula nyama mbichi, mnakunywa damu na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Toka katika ndoto mpaka sasa, ikifika time ile ya nusfi laili, unaanza kusikia saa kwamba haya, twenzetu kazini, twenzetu mzigoni.
Allah.
Unafahamu eh? Hawa wachawi wanakuchukua. Ukifika uchawini, siku ya kwanza anaingizwa mtu anatawadha kuingia katika uchawi. Mungu awalaani hawa.
Amin. Rabbil alamin.
Atapewa damu ya mtu anywe, kisha atapewa vipande vya nyama vya mtu aliyokatwa nyama. Watu wanajua washamzika kisha kufa, kumbe kachukuliwa kule tayari anakatwa nyama, anaanza kula yeye pande la nyama la binadamu mwenzake.
Allah.
Ukishakula hapo unaambiwa haya, sasa chukua Qur'ani, kiko kitabu Allah kinawekwa pale. Anaambiwa haya, unatakiwa uende utoe kinyesi cha binadamu, kisha hii Qur'ani ndio ukifungefunge na kile kinyesi unachokitoa katika mwili wako.
Allah.
Yani mkufuru Mungu hapa. Fanya kila njia Mungu akuchukie. Kila Mungu akikuchukia unapanda daraja katika uchawi. Subhanallah.
Wakati amin, amin.
Fanaudhu billahi min dhalik.
Wakati huko amesema la yamassuhu illa almutahharun.
La yamassuhu illa almutahharun. Kile kitabu kitakuwa mtu awe tohara. Sasa yeye anachukua kabisa kinyesi chake, anakitoa, anachukua karatasi, kurasa za Qur'an al-Karim.
Naam.
Tena pale pale palipoandikwa la yushriku bihi ahadan, simshirikishe Mungu na kitu chochote, pale ndo anachukua anazifinyanga, anakusanya kinyesi chake. Baadaye ataambiwa sasa, chukua chambia, jifutie uchafu uliokuwa nao. Anaanza mtu kujifuta uchafu wa kinyesi katika utupu wake, mchawi, kwa Qur'ani al-Karim. Kisha anaambiwa ikanyage kanyage, anachukua miguu yake michafu anakanyaga kinyesi na Qur'an, anaiponda ponda pamoja. Baadaye anaambiwa chukua, kusanya sasa, katupe chooni, kwamba kuonyesha kwamba Mungu maneno yako kalamullah, Qur'ani al-Karim, muongozo wa dunia, mimi natupa katika choo, kwamba hakina thamani yoyote. Ndio viapo vya uchawini. Viapo hivi wanafanya mashekhe, baadhi ya mashekhe wameingia uchawini, wanafanya viapo hivi.
Allah.
Viapo hivi wanafanya maprofesa. Kuna watu ni maprofesa kabisa katika dunia, wana ilmu, wamefanya viapo hivi. Viapo hivi wanavifanya Freemason, wale watu ambao wanamwabudu Mungu wao yule ambaye ana nyota tatu rubamba. Unafahamu? Wanafanya viapo hivi. Viapo hivi wanafanya kila walomkufuru Mwenyezi Mungu, ambao wanamwambia Mungu kwamba sisi hatuogopi adhabu zako. Mnafahamu vizuri eh? Wanayofanya haya kwa sababu tu ya pumzi waliokuwa nayo ya siku mbili tatu, ambayo hajui mtu pumzi yake katika time gani. Maana ingelikuwa wana uwezo wa kuzuia mauti, wachawi wangezuia mauti yao yasitokezee, wasingelikufa. Lakini hakuna mwenye uwezo wa kuzuia nini? Almaut. Ndio maana mtu mbaya mwanga akifa, wakati anakufa, wanakuja wachawi wenzake. Siku zote katika msiba wa mchawi ambaye tayari yuko mahututi kitandani, labda alifanya jambo likawaudhi wenzake wamempiga, ama labda ni ahadi yake ya kufa, ashajulikana huyu anaondoka, huja wachawi pale, alafu Mungu anawasimanga anawaambia farji'unaha tarji'unaha in kuntum sadiqin. Tarji'unaha. Nyinyi wachawi si mnasema mna nguvu, mmechukua Qur'ani mkaisagasaga na kuichambia kinyesi ili mpate nguvu za uchawi. Maana wakifanya haya wanapata nguvu ya kukuroga wewe, kwamba wanachokuroga kinakupata. Mnafahamu? Sasa wao wanataka wapate nguvu ili wewe waichezee nyumba yako usiku, waje wachezee ngoma katika nyumba zenu, wakakubebesheni vitu kama ulivyosema katika huko giningi, au wakufanyeni mabaya. Sasa nguvu ile, power ile wataipataje? Wakufuru kwanza. Sasa wakati anakufa mchawi, Mungu anasema tarjiunaha, mrejesheni basi, in kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi ni wa kweli.
Allah.
Sasa wanashindwa kumrejesha. Falaula idha bal'atil hulqum wa antum hinaidhin tandhurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun.
Wa antum hina idhin tanzurun. Naam.
Anatoka roho yake mwanga, Mchawi aliyedhalilisha watu, kisha kula nyama za watu sana, ashawaua watu, ashawatia watu ufukara, ashapulizia. Kuna sihiri inaitwa reh ya upepo, anapuliziwa mtu usiku akilala, inaingia katika vifundo, baadaye anapata nuksi na mikosi katika kila jambo lake.
Allah.
Anaharibikiwa na maisha yake, anakuwa na kampuni na biashara inakuja inaharibika, kwa sababu tayari wachawi washakupulizia kitu kibaya mno ambacho kinaingiza sihiri katika mwili. Sasa mwanga huyu akifa unategemea nini? Anaambiwa wa antum hina idhin tandhurun, nyinyi mmemkusanyikia, wachawi wapo pale na watu wema wapo na watu mbalimbali. Maiti anataka kufa, maiti yenyewe alikuwa mwanga, mnafahamu eh? Wa nahnu aqrabu ilayhi, Mungu anasema na sisi tuko karibu ya huyo anayekufa mno, walakin la tubsirun, lakini nyinyi hamtuoni. Malaika wale watoaji roho wako pale. Malakul mauti amekusanyika na jeshi la malaika 70,000, anakuja kwa mtu mchawi kumtoa roho yake. 70,000 majeshi wanakusanyika na malakul mauti, mwenye spana, mwenye panga, mwenye nini, kuna zana mbalimbali ambazo wamezichukua.
Naam.
Unafahamu, roho inaanza kutolewa katika kidole cha gumba mpaka katika utosi. Tena malaika anavuta roho kwa nguvu mno ya mtu mbaya, ya mwanga. Ndio maana baadhi ya wachawi wakifa katika vyumba wanafungiwa vyumba, watu wanashindwa kukaa, watu bila kujua wale wanaomhudumikia ni mchawi. Au kuna baadhi ya watu ambao Mungu kawapa macho wanajua kama hawa. Kuna watu maalum Mungu kawapa macho ya ziada, wakimwona mwanga wanamjua huyu mchawi na wanajua njia ya kujikinga naye, hata ajiekti mwema vipi. Unafahamu? Manake wanga wana kawaida ya kujivisha joho la wema katika familia, katika ukoo, katika kila mahali. Wanajifanya wao ni watu wazuri, wao ni watu wenye kutoa maarifa katika vikao na vitu vingine vingi sana. Unafahamu vizuri? Na asiposhirikishwa kwenye kikao, kikao hakifanyiki. Anafanya uchawi, nyinyi kikao hakifanyiki, mtapigwa na upupu, muwashwe nyote. Umenifahamu vizuri eh? Mseme tuahirishieni kikao. Yaani yeye anataka yuko kimbelembele juu ya kila jambo. Na Mungu alivyokuwa fundi amewajalia wachawi wanakuwa ni watu dhalili kweli kweli, maskini wa kutupwa.
Tayyib.
Wanafahamu? Na Mungu nasema ya Rabbi, na kuomba wazidishie umaskini na ufakiri wachawi wote.
Amin.
Wanafahamu? Sasa wachawi hawa, anataka kufa mchawi yuko katika pale, anakufa, roho yake inatoka. Malakul mauti anasema natoa roho yake kwa nguvu, anavuta sawa sawa na mtu aliyotiwa jiti, lile jiti lina miba miba na misumari, kisha utiwe nalo katika mdomo wako liingie mpaka tumboni, kisha waje watu wenye nguvu walivute mara moja lile jiti, kikatike kinachokatika na kibakie kinachobakia. Hivyo ndivyo wachawi roho zao zinavyotolewa.
Tayyib.
Mnafahamu vizuri eh?
Naam.
Atolewa roho yake kwa nguvu, kisha anaambiwa wa antum hinaidhin tarji'unaha, mrejesheni in kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi ni wa kweli. Hakuna mwenye uwezo wa kumrejesha mtu wakati wa mauti yake, hakuna mwenye uwezo wa kumrejesha maiti, hakuna. Ikifika innama amruhu idha arada shay'an an yakula lahu kun fayakun. Nyingine inasema ile kwamba inapofika muda wake mtu anasema rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, lakini Mungu anasema kwamba Mwenyezi Mungu
Wala yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha.
wala yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Allah haiachi nafsi ya mtu yoyote unapofika muda wake. Mwanga ukifika muda wako utaondoka, mchawi ataondoka, hasidi ataondoka, mwenye ainu ataondoka, mwenye roho mbaya ataondoka, mwenye chuki ataondoka, na watu wema wataondoka, na kila mtu akifika muda wake ataondoka. Sasa hivi ndivyo viapo vya uchawi, kuchambia Qur'ani kwa uchafu kisha kuitupa chooni, kisha anaambiwa achukue maziwa, maziwa yale atawadhe. Umefahamu? Hichi ni kiapo cha wachawi wa dunia nzima. Yaani wachawi wa dunia lazima Qur'ani akufuru, amkufuru Mwenyezi Mungu.
Yani ni ulimwengu mzima.
Ulimwengu mzima, dunia yote, wanga wote.
Naam. Tayyib.
Mnafahamu vizuri? Hakuna umesema mwanga wa mjini na mwanga wa shamba. Wote wanga lengo lao moja.
Tayyib.
Mnafahamu vizuri eh? Na lengo lao ni kuleta ufisadi katika ardhi.
Naam.
Na haya mambo familia kuvurugwa. Kuna familia nyingine mashallah wanapendana.
Tayyib.
Mfahamu eh? Labda baba alikuwa na mke mmoja, akaoa mke wa pili, akapata huku watoto na huku watoto. Watoto watashikana, watapendana. Labda awe katika wale wake zake mmoja ana tabia za ushirikina, anakwenda kwa waganga wa kichawi, anapewa dawa ya kuweza kufarakanisha.
Ndiyo.
Wanga wanafarakanisha watu, hawapendi kuona watu wameshikana. Hata nchi leo zinapigana, zinagombana kwa sababu ya uchawi na sihiri tu basi.
Naam.
Zinapigwa, watu wanapika majungu na fitina na hasadi na majungu, ndio wanasababisha nini? Matatizo katika nchi mbalimbali duniani.
Naam.
Lakini hata familia, nifahamu leo hazipatani, baba mmoja mama mmoja, watu wanafarakanishwa na wachawi. Akiingia mtu katika familia yenu mchawi, wallahi mnaweza mkaa mmekaa vizuri kwenye familia, mnapendana nyote, ndugu, baba mmoja mama mmoja, mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba, nyote mnapendana. Mmoja katika nyinyi mtao ataoa, Yule mke ataoa tukakurupuka tena, pengine hata wazee watasema hapa usioe huyu si mke mwema, wanaenda kumoa huyu huyu. Mke akaleta ufisadi mkubwa katika familia, ikawa watu hawaelewani kwa sababu ya mwanamke.
Insha
Umenifahamu eh? Ama mwanamume pia anaweza akaolewa mtoto binti yenu mzuri, akaolewa na mwanamume akaleta ufisadi mkubwa katika familia yenu, mkawa hampatani kwa sababu ya mume yule. Kwa hiyo wako watu ambao wanatoka katika familia za kichawi, wanafanya uchawi usiku na mchana na kuvuruga familia za watu.
Kwa hakika nilikuwa nimetulia sana hapa namsikiliza Sheikh jinsi anavyozungumza kuhusiana na hawa wachawi. Tukiwa Sheikh tuna malizia kwa awamu hii, athari za wachawi hawa, athari zake ni nini zaidi?
Nyingi athari za wachawi, ndugu mtazamaji wa KTV online, ni nyingi sana. Athari zake kwanza kwenye maisha, wao wanaangalia yale mashina makuu. Wakikupiga kwenye maisha utakuwa huna uchumi wa kuweza kuilisha familia yako. Wakikupiga kwenye maisha itakuwa huna hadhi katika dunia. Maana kama unavyojua, inna darahima fil amakini kulliha tahsu rijala mahabbatan wa jamala.
Tayib. Naam.
Sasa leo huna kazi, huna bazi, kila ukipeleka vyeti vyako katika kuomba kazi unafukuzwa. Na leo utafanya kazi siku ya kwanza, ya pili, ya tatu utachukiwa. Mara fitna zinaingia ndani yake. Maanake fitna pia ni uchawi.
Fitna ni uchawi.
Fitna ni uchawi.
Ala.
Maana unajua kuna uchawi al-kalam, uchawi wa mazungumzo.
Sijui Sheikh.
Unafahamu? Unaweza tu ukaja na wewe ukaja ukazungumza, bwana kuna mtu fulani anaitwa Juma au Karama au Abdallah au anaitwa Kahale, hawa watu hawafai kabisa. Mimi nikaanza kukwambia hawa watu wabaya sana kwa ulimi wangu, kwa sababu una uchawi. Shalifahamu eh? Fil lisani la sahir, katika ulimi kuna uchawi.
Naam.
Yaani ulimi wa kila mmoja una vitu vya uchawi. Anaweza nikazungumza kalamu zile kalamu zikakuingia katika ubongo kutokana na uchawi wa ulimi.
Naam.
Ukamchukia Karama, ukamchukia Kahale, ukawachukia watu wote katika dunia kwa sababu ya ulimi wangu. Wewe unafikiri Mungu atanilipa nini kwa kuleta fitna ile? Sasa fitna ile ya mdomo ndiyo ambayo inasababisha kuharibu ulimwengu na kuharibu dunia na kutia sihiri katika maisha ya watu.
Insha Allah katika maisha ya watu athari ni nyingi, lakini muda hauturuhusu. Ina maana msikilizaji, mtazamaji wa natumai vile vile unasikiliza, unatizama huku unasikiliza, na hii sana wakati mwingine mambo ya radio. Insha Allah hatuna la ziada, tukutane katika kipindi kinachofuata. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, halikadhalika vile vile kuweza kuishukuru crew nzima ya KTV TZ Online pamoja naye mtazamaji wetu popote pale ulipo ulimwenguni, na shekhe wetu hapa Sheikh Salim Mardhiyya. Mada ilikuwa ni tamu sana, lakini wakati ni ukuta, tukishindana nao kwa hakika tutaumia. Wanasema alwaqti kasaif in lam taqta'aha sayaqta'aka, ikiwa hujautumia utakukata.
Kama upanga. Hatari.
Mpaka mara nyingine, akuagaye si mwingine isipokuwa ni mimi ndugu yenu katika iman Saleh Al-Barawi, kijana wa Tamaman. Wassalamu alaikum wa billahi tawfiq wa tamaman wa ila liqa.
Wa ila liqa inshallah.
Inshallah, shukran sana.
Shukran lak.